Amu TV, the stories behind the scenes.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن الإسلام حرم السحر وعده من كبائر الذنوب، والسحر من عمل الشيطان. قال تعالى في سورة البقرة: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. فاتقوا الله عباد الله وابتعدوا عن السحر والسحرة تفلحوا في الدارين. Leo insha Allahu taala tutaendelea na sehemu ya pili ya hutuba hii kuhusu mada ya uganga na waganga tulioianza juma lililopita. Juma lililopita tulirakiz tunatambua ya kwamba ndio chanzo kikubwa kiepeka watu kwa waganga, kwamba watu wendao waganga huwa wataka kuangaliliwa. Mtu kuangaliliwa maana yake kupewa jambo ambalo ni la ghaibu, yeye halihisi, Kadha wa kadha katika Qur'an kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masala ya kuyua ghaib ni masala yake yeye mwenyewe khasa, hata hakumpa mtu, hata mtume wake hakuwapa alike ila jambo maalum ambalo alimfahamisha mtume fulani aambiwe kwa njia ya wahi, basi kuyua mwenyewe ghaib hakuna ayuwao, hata kwa mitume wala majini. Majini Qur'an huwakieleza sema kunna naqudu fiha maqaida lis-sam'i faman yastami'u al-ana yajid lahu shihaban rasada. Majini waeleza kwamba wao walikuwa huko long ago, naqudu fiha maqaida lis-sam'i, tukienda tuketi kwenye anga za juu kwenda kusikiza yazungumzwao baina malaika, hasa tutasikia yamo tushuke nayo chini tuwe tuwaambie wale makuhani. Sasa wakaenda Qur'an, faman yastami'u al-ana, lakini kwa sasa inakuforeshwa wahi wa Mtume sallallahu, kwa sasa yoyote atakapokwenda kujaribu kusikiza huko, yajid lahu shihaban rasada, akikaribia ayasikia lolote ukuta kimondo humgoja. Ni hata hao majini ambao miaka za karne za nyuma huko walikuwa wakija kupanda penyenye, wakija kama mahala pa mbali anga za juu kukulipiza malaika hunena nini. Baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilipokaribia siku za kutumilizwa Mtume salama, hata njia hiyo walikosa kwa kauli yao wenyewe wanaoeleza kwamba faman yastami'u al-ana yajid lahu shihaban rasada, mwenye kwenda kusikiza sasa yao atakuta kimondo humgoja, ikikaribia kuchukuliwa nacho. Hii ndio hali hata hao majini ambao watu waitakidi ati leo majini na uzuka au mashetani, hizo ni ngano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa maekeleo wakati tukishindana kwenye jambo tukatofautiana, ametuambia wa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa ila Rasul, ikiwa mmekuwa na mivutano katika jambo kutaka kujua hukumu yake ni kweli si kweli, ni halali si halali, msitete, tumewekewa mahala pa kurudia kwenda kupata uamuzi. Farudduhu ila Allahi wa ila Rasul, rudishani tatizo lenu lolote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa mtume wake, yani rudiani kwenye Qur'ani na kwenye ahadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtapata jibu la lile ambalo mwavutana juu lake, kila mmoja atajua lifaalo lipi lisilofaa lipi. Sasa kwa mwongozo hono tukirudia kwenye Qur'ani kuangalia imetuambia nini kuhusu waganga na uganga katika aya ya 102 ya Sura Al-Baqara, na nawaomba kusome tafsiri yake, tafsiri zenye za Kiingereza, za Kiswahili, kila lugha. Muangalie aya ya 102 Sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu amezungumza nini kuhusu uganga na waganga, ndipo wakati tutakapofahamu kwamba haya mambo ni mambo hayana uhakika wowote, hayana jinsi ya ukweli tuchukie. Sababu kuambia angaliani, muda wa khutba ni mfupi, siwezi kuisoma aya yote kwa tafsiri, lakini kwa ufupi Mwenyezi Mungu atuambia wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Suleimani mwenyewe hakukufuru, hakufanya mambo ya makosa, lakini waliokufuru walakinna ash-shayatina kafaru, waliokufuru ni mashaitani waliokwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, walikuwa kinyume yeye, yuallimuna an-nasa sihra, kuwafundisha watu uganga. Sasa kila kitu kufundishwa na shaitani kina wema gani? Shaitani inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaitani ni adui yenu, naye mchukulieni kwamba ni adui yenu. Sasa wewe ufundisha kitu na adui yako, alikwambia ni adui yako ni Mwenyezi Mungu, kweli unatarajia kutakuwa kuna wema kwenye kitu hiko? Na pia Mungu awaonyesha wazi wazi kwamba wao ni mkafiri, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra, wamekufuru ni mashaitani kwa sababu wao wawafundisha watu masala ya uganga. Ikiwa wao wenye kuwafundisha ni makafiri, wenye kufundishwa, wenye kufanya, wenye kuendelea kufanyiwa, wote wanaingia katika mzunguko hono hono mmoja. Hakuna masala ya kwenda kuzagia vipengele wala vitundu, masala yako wazi kabisa. Katika aya hiyo hiyo Mwenyezi Mungu kuhusu masala ya uganga atuambia kuhusu waganga.
Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wala hao waganga hawa waliowataja hapa hawana uwezo wa kumdhuru ahadi yoyote aichukie, hawana uwezo wa kumdhuru mtu wa uganga illa biidhnillah, ila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila yangu haiwezi kukupata ila iliyokadiria Mwenyezi Mungu. Mganga hawashi hazini, mganga hawashi hazini, mambo yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nasi ya Qur'an, ndio Mungu sallallahu wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Hao waganga waifuatilie, wadai, waamini wao hawawezi kumdhuru ahadin, anyone yoyote aichukie, hawawezi kumdhuru illa biidhnillah, ila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kisa mbele Mungu atuambia wayataalamuna ma yadhuruhum wala yanfauhum, basi basi waifundisha wao, yani hao waganga waifundishao ma yambo ambalo yadhuruhum huwadhuru wao. Alinao haya mnyani ni Mwenyezi Mungu kusema wale waifundishao hayo waifundishao ni mambo ambayo yadhuruhum huwadhuru kwa sampuli mbalimbali, huwadhuru katika imani zao, wakawatoa katika imani ya Kiislamu kisawasawa, wakaingia upande wa ushirikina, huwadhuru kwa kila sampuli ya madhara. Tena Mungu akarudi katilia mkazo, wala yanfau, wala hakuna manufaa yoyote ambao hupata kutokana na hayo, yaani hawanufaiki kwayo, yamo huwadhuru kwa taukidi ya Mwenyezi Mungu, wala kisa amerudia tena mada kwamba huwadhuru ma haliwanufaisha, lakini amerudi amekariri, wala yanfauhum, ayua watapatikana, lakini huwa lakini hiya hakuna lakini kwa Mungu hakuna lakini. Ametuambia wazi wazi sarahatan kinagaubaga cha nena fayataalamuna ma yadhuruhum wala yanfauhum, wakataka uwazi gani zaidi ya hapo? Wakaifundisha kwa hao ma yadhuruhum, mambo ambayo huwadhuru wao, wala yanfauhum, wala hayawanufaishi, hakuna manufaa ya kihakika katika swala kama hili. Katika sura nyingine, sura Al-A'raf aya ya 116, 116, Mwenyezi Mungu atuambia kuhusu Musa alayhi salam na wale miganga ya Firauni. Wakati Firauni walipiga mbia, akawakusanya waganga wote wa nchi yake ile, ikawakusanya mwenekano walifikiria 70,000 wote walipambana na Musa mmoja. Kiasi walikuwa wana vuruga za kushtua na kutia hofu, kiasi Musa mwenyewe alipoziona alitetemeka, akaona hayatakuwa ile ya Mungu wala takhaf, usije achilia tu fimbo yako na yote hayo mengine yatatanguka tanguka yote. Mwenyezi Mungu atuambia kuhusu haya, falamma alqaw, wakati wale waganga wa Firauni waliporusha zile vuruga zao, magambala yao na masimbo simbo zao, saharu ayunan nas, kilichofanyika ni kwamba wao walihadaa macho ya watu, yaani ni neno lingine ni kisirimato. Kila mmoja ajua kisirimato ni mambo is not reality, si mambo ya uhakika. Watu angalia kwenye kisirimato, kama mtu amepatwa kitu na mwili mbalimbali, kisa ikarudi kikaambata kweli yale ni upi aaminio kwamba yale kweli? Kisirimato ndio iko alichokifanya waganga wa Firauni, ni kisirimato. Kisirimato ni tamko la Kiarabu la Kiswahili kutoka sihiri uyun, sihru ain, yani kumuonesha mtu kitu ambacho sio hakika yake kilio, akakiona kwa sababu nyingine. Saharu ayuna nasi, walihadaa macho ya watu, watu kwa huona kitu ambacho sicho hakika kilio. Na ni mambo hufanyika, wale mabingwa wa sirimako wana aina aina ya mambo huyafanya, na watu wakashtuka wakashangaa, na filhali wajua kwamba hii ni mambo hayana uhakika wowote wala ndio namna yaliokuwa, na ndiyo yaliyo uganga kulingana na Mwenyezi Mungu alivyonena. Kisa wastarhabu, ni mwasikia irhab. Irhab ni ile mambo ya terrorist. Hapa wastarhabu, waliwatia wale watu hofu kwa zile zishindo zao na mbio zao na mayowe na nini na ile migambara wakawa huiona tembea kama mijoka ya hakika, waliwatia hofu. Na hii ndio silaha kubwa ya waganga, kuwatia watu hofu. Endao Fanya uzuri mno kuya mapema, ulikuwa wewe ya sasa muhuzama, kama ulichelewa siku 3 kwisha la mwenzie kumtia mtu baridi akahisi imetoka wapi. Ndio mbinu zao, yani mtia mtu hofu, wewe mtendwa kazi kweli kweli. Kwa hiyo usukumiziwa kwa pembe saba, alikuwa amekusudia kukuangamiza huyu, si mtu huyu. Yani maneno namna hiyo kumwathiri mtu psychological kwamba kalama mimi fulani adui yangu mno, kalama hanipendi mno. Athari zake moja ndio kutia chuki na matukivu baina ya watu kwa maneno kwa haya nafsi. Kwa hiyo hii ndio silaha yao, istirhab, kuwatia watu hofu na kibabaiko mpaka mtu akaona kweli haya ambayo ya wadui kweli wanaenda kweli kweli, huwaona yao. Lakini mzee kuimagine wale watu waliofanya yale na nini na kumwandama. Kisa mahali pengine, aya nyingine sura Taha, hii ni Araf 116, iangalieni sura Taha. Mwenyezi Mungu atuambia aya 66 kuhusu hawa hawa waganga Firauni, faidha hibaluhu wa isiyuhu yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Mwenyezi Mungu atuambia katika sura Taha kama kutuonyesha sinema kwamba kushtukia Musa, faidha kitahamaka Musa ameona hibaluhu, zile kamba kamba zao wale waganga Firauni, wa isiyuhu, na simbo simbo zao au mbalio zao, yukhayyalu ilayhi. Neno yukhayyalu ni ile za jazanga, yani jazanga ni kitu ambacho hukiona kwenye macho, ukipeka mkono ukishika hupati chochote, hakiko yani. Yukhayyalu hata sinema niliporudia mwanzo Waarabu yalikuwa khayali. Khayali ni kitu ambacho kwamba hakina haina uhakika, hakiko yani, ni kama kivuli, walikiita khayalu dhilli, kama kivuli tu. Kwa hiyo wao wale walipoona yale, walipotupa zile mbuga zao, yukhayyalu ilayhi, kwa Musa alayhi salam ilikuwa khayali yake, yani imagination yake ni kwamba ni sihri, ule ujanja wao na uganga wao, annaha tasaliona mtu yani imekuwa ni joka ya kweli, hutembea pale kama namna nyoka wengine watembea, lakini yukhayyalu, neno khayali kitu ambacho hakina ukweli, si uhakika, sio kwamba mamba ilikuwa namna hiyo, lakini ni mujarrad wa khayali, kama nilivyokuambia, saharu ayuna nas, walifanya uchawi ujanja wao, wakahadaa macho ya watu, watu waona mambo ambayo sio hakika. Na katika aya 69 Mwenyezi Mungu anena tena kuhusu swala hilo hilo, fa innama sanau kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata. Innama sanau, kwa hakika yale walioyafanya hao mijiganga, hata yeye watu kuzana shere hiyo mijiganga ya Firauni mwenyewe nena kwamba fatuni bikulli saharin alim, aliagiza kwamba letiani kila sahar, ile ganga pevu lililokomaa, alim, ambao ayua kweli kweli, ndio waliotaka. Wale walikuwa kwa Musa si wanafunzi, ni wale waliohitimu katika masala hayo, wale yani siku hizi kuna madaktari bingwa, hawa walikuwa wale waganga bingwa wote wakasarenda, mwisho wake wote wale waganga wakasilimu pale pale kwenye ule uwanda pale pale. Hata kuzunguka nyuma ilipowadhihirikia kwamba haya ya Musa haya hii ni miujiza, si mambo ya uganga. Yani wao wajua uganga nini, wajua zile triki na ujanja wote ufanya, wakaona wazi kwamba haya si mambo ya uganga ya Musa, haya mambo ya kihakika, ni miujiza. Pale pale wakasilimu na wakasujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika aya ya 6 tuambia innama sanau kaidu sahir, yale walioyafanya yote yakawatia watu kibabaiko na hofu na nini, ni zitimbi za mganga, za uganga, mambo ya uganga ya kuhadaana tu. Tena mwisho, wala yuflihu sahiru haithu ata. Aya mwangalie, wala yuflihu sahiru haithu ata, na mganga aituki yeo azama zozote kwa mahala popote kwa kabila yoyote. Mungu ametuambia wala yuflihu sahiru, hafaulu, hafanikiwi, hafanyi yambo mganga aituki yeo haithu ata, kwa namna yoyote atakayokuja. Ni hapa inaonyesha kwamba kuna aina nyingi za uganga. Kuna uganga wa mitishamba, kuna uganga wa Hivyo wazee, lakini zote hizo la yuflihu sahiru haithu ata. Mganga kwa sampuli yote, akia kwa kichwa, akia kwa maguu, akia kwa ubavu, hafaulu. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu, ni kauli ya Mwenyezi Mungu, kumnukuu mwanazuoni fulani wala imamu fulani. Hizi ni aya moja kwa moja kutoka kwenye Qur'an. Ikiwa hutokinai kwa hizi, hakuna kingine cha kukinaisha kabisa. Ikiwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayakukinaishi wewe bado ushishia, lakini hakuna lakini, hakuna lakini mbele ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yuflihu sahiru haithu ata, hana namna ya kufaulu na kufanikiwa mganga kwa sampuli yoyote itakaokuwa, atakaokuja na uganga wake hatofaulu. Lakini sisi tunasema nao kinyume chao ndiye akuchawazao yale yote wapata watu wakashikwa mpaka waliongeza haribikiwa, waeleani, hutetwa, yote ni ile itikadi ambayo mtu utizie moyoni mwake kwamba fulani umenisukumiza nitete na mke wangu, umeniharibia wanangu, umeniharibia biashara zangu. Ni ile itikadi ambayo ulionayo, na ukiwa na itikadi kama hizo hukufanya umekuwa tongo, huoni zile sababu za hakika za maradhi ama tatizo lililonalo. Watu wana ukimwi mpaka humaliza kwa ukimwi wawe na merogwa, ukimwi wamaliza awe na merogwa, maana itikadi yake iko kwenye kurogwa, haiko kwenye HIV. Hii ndio shida moja ambayo akifika hospitali manake hendi hupekwa kwa nguvu, imekuwa tena kama ambao umekimbia mochari sasa kwa utengewa mshipa, utiwa sindano, utiwa mai, haupatikani. Sasa kizie imerogwa, merogwa, imesukumizwa. Hii haitakikani kwa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza maliza hadithi ya Mtume alimwambia mmoja wa masahaba, hadithi ndefu, lakini mwisho akamwambia wa'lam, fahamu, elewa, amini kwamba anna al-ummata, huu umma wote, la mujtamaa, lau utakusanyikana wote, watu wote kwa umoja wao, ala an yanfauka bishaiin falan yanfauka bishaiin illa bishaiin kad katabahu Allahu lak, wa ijtamau ala an yadurruka bishaiin falan yadurruka bishaiin illa bishaiin kad katabahu Allahu alayk, jaffat as-suhufi wa rufi'at al-aqlam. Ni hadithi ya maana sana. Mtume anaonyesha Muislamu ataka awe akida yake ikite wapi. Ndio sahaba ambia, wala fahamu na elewa, anna ummata, kwamba umma wote, hata mtu mmoja, wawili, watatu, 10, umma wote wa magharibi na mashariki, miliari ya watu walio ulimwenguni, wakakusanyika wote kwa kauli moja, wakaamua watani kumdhuru fulani, tumsukumize fulani, tumvundie fulani, falan yadhuruka illa bishaiin kad katabahu Allahu lak alayka, hawawezi kukudhuru ila kwa jambo ambalo tayari toka hapo kae Mungu ameandika kwamba jambo hili limpate fulani, limsikilie fulani, fulani aharibikiwe. Hilo Mungu ameshakukadiria zamani. Na wakiwa waijtamaa ala yanfauka bishaiin, wakiwa wameamua kinyume chake, wataka kukunufaisha, kukutengezea, kukustawisha, kukufanya kadhaa kadhaa, neema nzuri, falan yanfauka bishaiin illa bishaiin kad katabahu Allahu laka, ni lile jambo ambalo Mungu Subhanahu wa Ta'ala katabahu laka. Kuna alaika ni against you, laka for you, amekuandikia wewe ile jambo lipate, ufanikiwe, utengekewe, basi ukatengekewe, lakini si kwa sababu ya watu. Ikiwa watu wote hawawezi kubadilisha jambo, bila shaka mganga na ziganga na ziganguzi wote hawawezi. Usitie hofu, si dhalilishe, si tese ukawa chako na afya yako ikamalizika kwa mambo kama. Kwa hiyo Muislamu msimamo wake kuhusu swali waziwazi ni hono kwamba masala ya uganga ni mambo ya triki na udanganyifu tu, hayana uhakika, uitukieo ni yale namna tuliangalialo lile jambo. Ikiwa tuliangalia mtu akiwa una imani mathalan, mtu ameingia katika fikra yake, ukipita kwenye chini ya mbuyu, ukipita mbuyuni usiku kwa kuna jini, kuna shaitani, basi kipita kaona nyenye zake zimesimama, kwa sababu moyoni mwake mzee kuitakidi hapa kuna mtu mwovu, kipita basi nyenye zitasimama, zitasimama tu. Lakini kapita mwingine hana fikra kama hizo, kaipitia kama kawaida, hataona lolote. Ile namna what you think you are, ile ufikiri yao ndio namna utakaokuwa.
Tuchukue namna hiyo kwa Muislamu haisili, haipatikani, haipatikani. Tunakwambia ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Katika nasaha yake tunanena ijtanibu, epukani, yani kuwa ni mbali asaba, mambo saba ambayo ni kuangamiza watu. Kwanza shirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Muislamu hatakikani. Pili tu baada ya shirku billahi wasihr, na uganga utakaokuwa wowote, maadamu ukiwa ni uganga ataka umbali nao mita 100. Wewe maadamu ni Muislamu, mita 100 ukimbia, usikaribie kabisa. Hilo ni moja katika saba al-mubiqat. Kwa hiyo Muislamu kwa hakika yatakikana awe na maukifu yake ya wazi wazi sarahatan dhidi ya masala kama haya. Ni mambo ya hatari, kumtoa mtu katika dini akiwa atakuwa na itikadi kama hizo.